Za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Vijana 9 wa genge la Panga Boys wametiwa mbaroni usiku kuamkia leo katika eneo la Diani kwenye kaunti ya Kwale. Idadi hiyo sasa inafikisha jumla ya vijana 145 waliokamatwa kufikia sasa kwenye msako ambao umekuwa ukiendelea kwa muda wa wiki mbili. Leo hii polisi wamenasa panga 16, visu 4, bunduki bandia, simu kadhaa na bangi kwenye msako huo. Kamanda wa polisi wa Msambweni Robinson Langat anasema wazazi wa vijana wa chini ya umri wa miaka 18 wanaohusishwa na magenge hayo pia watakamatwa na kwa kutelekeza majukumu yao ya ulezi. Lagat anasema msako huo utaendelea hadi amani itakaporejea katika eneo hilo ambalo limehangaisha magenge hayo na vijana wadogo.
Out of hiyo tumeshika 145, 85 wameweza kushtakiwa na makosa mbalimbali, robbery with violence na being a member of an organized criminal group, na wengine 9 waliweza kushtakiwa na unlawful assembly and riot. Okay, hii msako tunaendelea. Kwanza tumeongeza uchusi vile tunavyoendelea kuwasaka, tunaendelea kuongeza ujuzi ya kuwasaka, na napenda kuhimiza wazazi wachunge watoto yao, wachunge watoto yao. So saa hii shule imefungwa, hii vijana wa shule wadogo huenda kama wataungana nao wengine, so wachunge watoto yao.
Kwingineko.